Baada ya kutokea kwa tukio hilo, mkuu wa wilaya ya Bariadi Lupakisyo Kapange akiwa na kikosi cha askari wa kutuliza ghasia FFU walianza msako wa kumtafuta fisi huyo na kufanikiwa kumuua.
Mapema leo asubuhi nilipigiwa simu kwamba mtoto Gindu Kiluru wa Yoma amevamiwa na fisi hapa mjini tena. Na sisi kwa sababu tuko kwenye operation na tulishasema kwamba operation ni ya muda mrefu, tulikuwa tuko katika utayari. Kwa hiyo tukatoka pamoja na makamanda kwenda kuungana na wananchi. Makamanda wakamfuatilia yule fisi na wakabaini. Kwa hiyo wakafukuzana, wamfukuza yule fisi na hatimaye makamanda wakapata nafasi ya kumpiga risasi. Pigwa risasi 5 na ya 6 ilikuwa ni counter check kama amekufa ulaa. Kwa hiyo baada ya kumaliza, sisi pamoja na wananchi tukamchukua yule fisi tumemleta. Na ni kwamba operation hii kama nilivyowaambia inaendelea. Kulikuwa na fisi wengi sana hapa mjini, lakini sasa wameendelea kupunguzwa kila wakati, makamanda wanafanikiwa katika operation hii. Kwa hiyo vijana nawaambia, naomba nichukue nafasi hii tena kwa wananchi kama nilivyowatangazia kwamba hakuna fisi ambaye atakuwa salama atakayejitokeza hapa mjini, na kwamba vijana wote watakwenda kusoma. Lakini pamoja na kwamba ukiangalia trade kwamba hata huyu mtoto Gindu ana miaka 6, pia naye ni mtoto wa kike, na mbaya zaidi alikuwa amebeba kadogo kake mgongoni, kwa hiyo angeweza kuzuru hata kale katoto. Kwa hiyo wote watoto, mtoto mdogo hajazurika, lakini ni mtoto Gindu peke yake mwenye miaka 6 ambaye pia ndiye ambaye amezurika upande wa pigwa kishavu, upande wa shavu, lakini pia na kisogoni kama kawaida. Kwa hiyo fisi wa eneo hili wana tabia. Kwa hiyo ni watoto wa kike wanaopata madhara, lakini pia wanazurika eneo moja, lakini pia age ukiangalia trade wote ni miaka 6 6. Kwa hiyo sisi tunaendelea na operation hii kuhakikisha kwamba wanakuwa salama. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Pia naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wananchi ambao wanatuunga mkono, kwanza kwa kutupa taarifa, lakini pia wanaungana pamoja na sisi katika eneo la mapambano. Lakini pia niwashukuru sana makamanda wetu wa Bariadi, ni makamanda ambao ni majasiri sana. Leo operation hii pamoja na mimi mwenyewe mkuu wa wilaya, lakini pia iliongozwa na kamanda Kasim ambaye yuko hapa. Kwa hiyo pia tumekwenda kila eneo na operation hii hivi nawaambia, pamoja kwamba tumemuua huyu, bado tunakwenda field tena, tunaendelea na operation mpaka jioni. Ni utamaduni wetu, hata usiku huwa tunafanya patrol. Kwa hiyo operation hii haitasimama. Niwaombe wananchi wote wa Bariadi wawe na utulivu, watoto waende shule kama kawaida, wasome, na sisi tumejipanga katika kipindi cha sherehe kuhakikisha kwamba kutakuwa na operation kubwa kiasi cha kwamba hakuna mtoto atakayezurika au mtu mzima atakayezurika. Wawe na amani, waendelee na shughuli zao, waandae sikukuu ya Eid al-Fitr, wote waweze kusherehekea kwa pamoja, kwa sababu sisi na vikosi vyetu vyote vya ulinzi na usalama viko tayari kwa ajili ya kuwalinda wananchi.
Na huyu ndiye askari aliyempiga risasi 6 fisi huyo hadi kufa.
Naitwa Obadia Salvatore Bruno, askari wa kikosi cha kutuliza ghasia mkoa wa Simiyu. Baada ya taarifa kupokelewa, ilibidi tuondoke na section ya wenzangu ambayo ilikuwa inaongozwa na afande wetu Kasimu kwa ajili ya kwenda huko kwenye mapoli ambako ni mapangoni. Tumemkimbiza umbali mrefu, kilomita za kutosha, mpaka alipoishiwa nguvu akawa amejificha kwenye misitu, kwenye miti yenye miiba pamoja na mawe, lakini kwa sababu ya uhodari tumeweza kuingia na tukaweza kumtoa. Tumehakikisha tunamshambulia kwa sababu amekuwa ni utaratibu wa kuwaumiza watoto. Kwa tumempiga na tukafanikiwa kumuua, na tunaye kwenye gari tumekuja naye. Taratibu nyingine za kiuongozi zitafuata.
Global TV Online ni kituo cha runinga ya mtandaoni kinachoongoza kwa kutoa habari za hivi punde, yani breaking news, habari za matukio mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, habari za kijamii, visa na mikasa ya kusisimua, pamoja na matukio yanayotokea sehemu mbalimbali kila siku. Global TV inamkaribisha mtu yeyote mwenye habari exclusive ambayo haijaripotiwa sehemu yoyote, au visa vya kusisimua, mikasa na matukio ya kijamii ya kuhuzunisha. Bila Bila kusahau matukio yasiyo ya kawaida. Unaweza kuturekodia video ya tukio kwa kutumia simu yako ya mkononi na kisha ukatutumia WhatsApp kupitia namba ya 0657693210, na huku zawadi nono itatolewa kwa habari na matukio yaliyokidhi sifa na vigezo vile vilivyowekwa. Changamkia nafasi hii sasa kwa kuwasiliana nasi kwa simu namba 0657693210 ili ujinyakulie zawadi nono. Global TV Online, ulipo tupo.